Haleluya. Hata ukifika sehemu nyingine umekwama, rahisi Mungu kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo siku 30 nitaka nikuonyeshe jinsi kuzimu wanavyotumia siku 30 kuua ndoa, wanavyotumia siku 30 kuua hali ya kiroho, wanavyotumia siku 30 kuua maombi. Haleluya. Walikuwa wanataka kuharibu mahusiano kati ya Mungu na Danieli ndani ya siku 30. Nasema hivi, tunapozungumzia maombi, maombi ni kuzungumza kati ya mwanadamu na Mungu. Maombi ni mazungumzo ya mwanadamu na Mungu. Biblia inasema Danieli alikuwa na utaratibu wa maombi kwa siku. Haleluya. Anaomba ndani ya siku moja, anaomba mara tatu. Huu ni utaratibu ambao Danieli alikuwa ameuweka. Haleluya. Na ile marufuku ilikuwa inalenga kwamba asiwepo wa kuomba ndani ya siku 30. Haleluya. Kilikuwa kinalengwa nini? Mahusiano yake na Mungu yafe. Haleluya. Nasema hivi, upo na mahusiano na mtu, kila siku unazungumza naye, au mara tatu kwa siku unazungumza naye. Haleluya. Mara tatu kwa siku unazungumza naye, au mara kwa mara unazungumza naye. Inafika hamna mazungumzo ndani ya siku 30. Haleluya. Maanake yale mahusiano yameshaharibika. Haleluya. Zilizotumika nini? Siku 30. Siku 30. Kuna watu wananielewa. Kuna watu wananielewa. Na hata hasa wale ambao wapo kwenye agano la uchumba wanaelewa jinsi uchumba unavyokuwa, jinsi wanavyokuwa karibu kipindi cha uchumba, wanavyokuwa na mawasiliano ya karibu kipindi cha uchumba. Haleluya. Mawasiliano ya mara kwa mara kipindi cha uchumba. Ikitokea siku 30 hakuna mawasiliano yoyote, haleluya, huo uchumba tayari upo kwenye hatihati ya kuachana, wa kuvunjika kabisa. Ndivyo ilivyo hata kwenye ndoa, ndivyo ilivyo hata kwenye maombi, ndivyo ilivyo hata kwenye neno, ndivyo ilivyo hata kwenye huduma. Kitendo una huduma fulani usitumike ndani ya siku 30, kuna vitu vinapungua, kuna vitu vinakufa. Haleluya. Weka siku 30 hujamtumikia Mungu, afu rudi kwenye kumtumikia Mungu.